Naam, katika uchambuzi wa habari za ulimwengu hii leo, jicho letu linaanzia kule nchini Uganda ambako tunakuta hichi kisa cha maandamano ya mponza yule Besigye aweza kuzuiwa gerezani. Huyo ni mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhalifu baada ya kuitisha maandamano akipinga kupanda kwa bei za bidhaa muhimu na kutaka serikali kuingilia kati. Hivyo Kizza Besigye alikamatwa Mei tarehe 24 mwaka 2022 ikiwa ni baada ya kuwatoroka askari waliokuwa wakilinda nyumba yake, akitakiwa kutoka nyumbani hapo kwa muda wa wiki tatu. Besigye ameitaka serikali itoe ushuru kwa bidhaa muhimu ili kupunguza ukali wa maisha. Na kwa upande wa mwendesha mashtaka wa serikali amesema Besigye alilenga kusababisha uharibifu wa mamilioni, ndiyo maana kazuiwa gerezani. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda ambako maandamano ya mponza Besigye hivyo awezwa kuzuiwa gerezani. Na habari nyingine, tunaelekea moja kwa moja kule Vatican ambapo Papa Francis aziombea familia 19 zilizopoteza watoto wao kule Texas nchini Marekani. Hiyo ni baada tu ya tukio la watoto 19 kuuawa kwa kufyatuliwa risasi Texas, Marekani. Viongozi mbalimbali duniani wameweza kuomboleza na wakiongozwa na kiongozi wa Vatican Papa Francis ambaye amesema amesikitishwa na mauaji hayo. Papa amesema kwamba nimeumizwa sana na mauaji katika shule ya msingi, na anawaombea watoto hao wa watu wazima waliouawa. Imetosha sasa hii biashara ya uraguzi wa silaha, tuungane kusitisha majanga haya yasitokee tena. Nao viongozi wengine wa nchi waliotumia salamu za rambirambi ni Emmanuel ni Macron huyu wa Ufaransa, naye Olaf Scholz wa kule Ujerumani, na Jacinda Ardern wa New Zealand, naye Volodymyr Zelensky wa Ukraine na Naftali Bennett wa Israeli. Jicho letu lielekea moja kwa moja kule nchini Tanzania ambako tunakutana na taarifa kuhusu msajili aridhia NCCR Mageuzi kumsimamisha Mbatia. Hii ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ameweza kuridhia kwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Nani Mbatia na sekretari yake yote kuweza kusimamishwa kujihusisha na siasa ndani ya chama hicho hadi uamuzi huo utakapoamuliwa hapo baadaye. Na mnamo Mei tarehe 21, halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi ilimsimamisha Mbatia na makamu mwenyekiti Baraka Angelina Mtahiwa kutojihusisha na shughuli zozote za chama hadi mkutano mkuu utakapopitishwa kwa tuhuma mbalimbali. Na jicho letu moja kwa moja inaelekea kule nchini Kenya ambako aweza kumuua muuguzi na aliyemuoa muuguzi na kisha kumuua. Hiyo alifunga ndoa baada ya miaka 20 iliyopita. Ni muuguzi hospitali ya Tumutumu PACEA kaunti ya Nyeri, Lydia Nyanguthi ameuawa na mumewe wake Stephanie Murithi ambaye walikuwa kwenye ndoa kwa miaka 20 baada ya kukutana hospitali wakati Stephanie alipofika hospitalini hapo kupatiwa matibabu. Huyu Lydia alimhudumia Stephanie aliyemwagiwa maji ya moto na aliyekuwa mke wake miezi mitatu ya kuwa pamoja hapo hospitalini ikiwafanya waingia katika uhusiano na mwisho kuwa wapenzi walioishi pamoja. Na ikaja ikaripotiwa Mei tarehe 20 mwaka 2022 maisha ya Lydia yalikatizwa tu moja kwa moja baada ya Murithi kudaiwa kumchoma kisu mara kadhaa wakiwa katika ugomvi nyumbani kwao na kumuua papo hapo kisha kutokomea kusikojulikana.
Na je, unajua haki ya dhamana kwa mtuhumiwa na anayestahili kupewa? Hii dhamana ni ruhusa ya kuwa nje ya mahabusu au gerezani anayopewa mtuhumiwa au mshtakiwa wakati akisubiri shtaka lake kupelekwa au kusikilizwa mahakamani na au akisubiri hatima ya rufaa yake. Ni haki inayotambulika katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mtu hatochukuliwa kuwa mwenye hatia mpaka tuhuma zithibitishwe dhidi yake kabla ya 13/6. Hiyo ni ibara ya 13 kifungu cha 6, namba kifungu cha 6b. Na wanaoruhusiwa kutia nia jaji, hakimu au mkuu wa kituo cha polisi. Na kuna aina kuu mbili za dhamana. Moja, hiyo ni dhamana ya polisi, na mbili ni dhamana ya mahakamani. Kuna tuhuma ambazo mtuhumiwa hawezi kupata dhamana. Baadhi ni za kuua kwa kukusudia, uhaini, unyang'anyi na unyang'anyi wa kutumia silaha na ugaidi na pia kunajisi. Hivyo katika unajua haki ya dhamana kwa mtuhumiwa na anayestahili kupewa. Tukenda upande wa utafiti, wanawake wakikumbatiwa wanapunguza msongo wa mawazo. Katika utafiti wetu umeweza kutafiti uliofanywa hivi karibuni umebaini kuwa kumkumbatia mwanamke kunaweza kuchangia kupunguza msongo wa mawazo, hasa inapotokea amekumbatiwa na mwenza wake au mtu ambaye anampenda. Wanawake 76 waliofanyiwa utafiti wa kisayansi na jarida la Police One cha Marekani wameweza kuonesha kuwa wanapokumbatiwa na wenza wao, watu wanaowapenda, pindi wanapokuwa na msongo wa mawazo wamekuwa wakifarijika. Hivyo wanaume waliofanyiwa utafiti huo upande wao hawakuonekana kuwa na hisia kama zinazowapata wanawake. Hapo ni katika utafiti ambapo wanawake wakikumbatiwa wanapunguza msongo wa mawazo. Okay, basi tukielekea michezoni, tukichezea michezoni, hiyo ni rasmi katika Premier League yaweza kupitisha dili la Chelsea kuuzwa. Okay, hii ni bodi ya ligi kuu ya England Premier League imeweza kutangaza rasmi kupitisha mchakato wa klabu ya Chelsea kuuzwa kwa paundi bilioni 4.25 ambao sasa na shilingi trilioni 12.3 kwa kundi la wanunuzi wa linaloongozwa na Todd Boehly. Kilichobaki baada ya tamko hilo ni mchakato wa serikali ya nchini Uingereza kuweza kuhalalisha leseni ya manunuzi, na baada ya hapo utafanyika utaratibu wa mwisho kukabidhiwa klabu. Na kwa sasa Chelsea iliyokuwa inamilikiwa na Roman Abramovich imeruhusiwa kuendelea kujiendesha kwa leseni maalum ya serikali ambayo kibali chake kinamalizika Mei tarehe 31 mwaka 2022. Hivyo katika michezo na burudani rasmi, Premier League yapitisha dili la Chelsea kuuzwa.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.